Mashabiki wanavyozidi kuongezeka, inabidi wanavyozidi kuipambania timu. Nenda mikoani utaona passion, mashabiki walikuwa nyinyi waandishi wa habari wote huwa mnasafiri sana. Nenda mikoani utaona viwanja vinavyojaa, mashabiki jinsi wanavyokuja kwa ajili ya timu yao bila kujali nini ambacho kinatokea, wafungwe washinde, haijalishi, ni wanazidi kuikumbatia timu. Kwa hiyo wanapata ile ownership, sense of ownership kwamba this is a football club. Kwa hiyo nafikiri thamani inavyozidi kupanda inakuwa ni rahisi sana hata ukikaa mezani na sponsor ukampa data zote ukamwambia klabu yangu ni thamani inapata, kwa sababu lazima unionyeshe ili uniambie kweli ninaweza kuweka ile pesa. Kwa hiyo nafikiri Simba wamedeserve hicho walichokipata. Hopefully, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu iliyopita tunaona graph inapanda. Kwa hiyo kwa matumaini yangu na mimi graph tena iendelee kupanda vile vile. Natamani kuona mbio za farasi zaidi ya wawili watatu, yani tuone difference ambayo ile shift. Tuliona relegation battle, watu wanapopambana kwenye playoff mpaka kushuka daraja. I wish ile pia ihamie huku juu, tusione gap kubwa sana la alama. Yani natamani kuona kweli kuna punch for punch, watu wanaenda vizuri sana, kwa sababu hela inawekwa ya kutosha. Leo hii Betway wameweka 20 bilioni Simba. Nani anayejua kuna watu ambao wameweka hela Azam, Singida, Yanga, sijui Coast wapi? So vilabu vinapata pesa. Ukipata pesa maana yake inakuwa ni rahisi sana katika kuboresha timu yako. Na once ukiboresha timu, lakini pia lazima kuwe na proper scouting, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa na mipango mizuri ya kufanya recruitment nzuri utapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na hivi vilabu katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja, bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo ni ya ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya, na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia, hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unapozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, nilikuwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramid. Yani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja la pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi, ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi. Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata ni kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advanced, lakini pia hata katika grassroots football, hawa wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawawezi kucheza milele. Tunahitaji succession plan. Wakishaondoka hao wengine nani wanaokuja? Wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo nzuri. Nani apende kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle haumii? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion. A lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto wanatakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako ni mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui tu FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ya namna hiyo? Lakini sasa hivi Nyewe pia ni mashahidi, kila siku mna cover stories za football. Last time mmesikia timu haijala ni lini? Sasa hata utasikia wanadaiwa tu, kitu ambacho ni kawaida tu, yani watu wanadaiwa hotelini hawajalipa. Sio kwamba hawawezi, ni mazoea yetu tu ya kutolipa. Lakini kusikia timu haijala, timu haijasafiri ni nadra kweli kweli. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri sana in terms of football.
George, Simba imeacha wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza karibia watano kama sita. Unamuona Mwalimu Fadlu akija kwenye kikosi tena anaanza moja na plani yake ama anaendeleza, au na kama ataendeleza itachukua muda gani kuweka out plani yake?
Tuongezee hapo hapo pia kwenye swala la wachezaji, walikuwa na uhaba sana wa magoli pengine kwenye safu ya ushambuliaji waliwahi kutoka George, lakini wamempata Jonathan Sowah ambaye ametoka Singida na Mwalimu Fadlu tumeshamwaga.
Ah, ni rasmi kumbe.
Na Mwalimu Fadlu inaonekana aliwahi kuvutiwa naye kwenye baadhi ya picha na video, kumaanisha hapo Sowah kuna Simba, lakini pia kwa Mwalimu Fadlu kwa.
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga. Mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari. Makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale. Story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story. Na ukiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi. Na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maana yake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Kwa kwanza, of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching need time, inahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza wameondoka wangapi? Wawili. Wangapi? Shabalala, Ngoma na Shemaloni. Yes, maybe kwa Shemaloni leo tukasema kwa sababu pia Shamua alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili wanatakiwa enough. Yaani pale sasa hivi anatakiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo utakiwa kumess around. Na luckily kwake goalkeeper kabaki, a center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale waliokuwepo. Kwa hiyo nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua 5 nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depends sasa na swali la bibie. Nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako? Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja iliyopita Simba walicheza na Azam kwa Mkapa pale Azam wakati Dabo yupo. Baada ya mechi, again nawaambia makocha akiwa wanaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri, hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu. Mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fadlu aligusia. Alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally hupendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani utafanyaje? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa magumu. Pale ambapo unataka Kama mwanariadha ndo anataka kumalizia sasa zile mbio finishing line, unahitaji wale wachezaji ambao watakupush. Kocha haingii uwanjani kucheza, kwa unahitaji wale wachezaji ambao kila mmoja atamshika mwenzake, hey, we need to fight, tunahitaji kumaliza hapo. Kwa nafikiri ukiacha Simba wataenda na wachezaji wapya, lakini nafikiri wanaweza wakatarget zaidi zile character, wale wachezaji ambao wako ready to win.
Brother George ulizungumzia.
Msimu ulioisha tumeona Simba wakisajili vijana kwa maana kwamba ilisajili vijana, lakini umeona kuna taarifa kwamba wanasajili vijana tena ambao wana umri wa miaka 30 na wakina vijana wa mama mitandaoni ambao wana miaka 29. Unadhani ni nini hasa wanaenda
Kwa hiyo nafikiri cha kwanza nataka kuamini wanaangalia quality. Mimi ni muumini wa ubora, sio muumini wa umri. Yaani kwangu mimi umri namba tu, kwa sababu nimeshawahi kushuhudia utakuta mchezaji mwenye umri wa miaka 21 alafu na mwingine mwenye miaka 30. Ukiwachukua hivi bila kujua umri wao unaweza ukaswitch. Ukasema mwenye miaka 30 ndio 21, 21 30. Nikimaanisha kwamba 21 unaweza ukakuta mvivu, ana appetite ya game, alafu mwenye miaka 30 ndio unaweza ukasema anaanza mpira tu, na anatamani kila kitu akipate, kumbe yani he's been there and done it, yani ameshafanya hayo mambo. Kwa mimi nafikiri Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya uwezo wa yule mchezaji.
Shida na shikia
Then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level.
ibana tu hapo chako, ibana hapo chako, bana tu fresh, bana ibane basi hapo chako.
Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita.
Yaani mimi natoka sasa hivi.
Mara nyingi kwenye interview zake anasema I have a young squad, blah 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 blah, yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndio wajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitabu chake anaona yeye mwenyewe tu anaweza kuwasukuma wenzake, kwa sababu anajua nini maana ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wale wachezaji ambao hawapendi pia kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Kwa nafikiri inaweza ikawa pia moja ya target nyingine kwamba nahitaji wale wachezaji ambao I need to win now, kwa sababu wale ambao wakukua na timu kwamba wana grow na timu wenye umri mdogo pengine anao na ameshawapa kile ambacho kinachohitajika, nao anahitaji kupata labda wale kaka zao kwamba hey, unachokifanya hiko kinahatarisha mimi kupata alama tatu, kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi na hivi. Sometimes unahitaji kocha uwanjani, yule mchezaji ambaye anaweza akawa drive wenzake.
George, tumalizie hapa.
Coach, swali la mwisho mimi naomba kuuliza kuhusu Fei.
Moja ya wachezaji mimi hapa. Moja ya wachezaji ambao ulikuwa unawazungumza vizuri kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho. Amepewa thank you kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mbadala wake amepatikana mwingine. Unamuonaje? Lakini pia unaona ni maamuzi magumu ambayo Yanga wamefanya kumpa thank you na Aucho, na ilikuwa ni wakati sahihi kwao?
Kwa kuhusu wakati sahihi, nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi.
Ndio.
Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine alitaka miaka miwili, na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sasa. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu. Hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti. Physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupisha, hawezi kubaki milele. Kwa kuna muda tu pisha aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi. Kuna muda unaweza ukaachana ukasema uenda kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Coach George, mimi naomba kuuliza swali.
Unamjua, unamjua. Unamjua lakini
Mimi naomba kuuliza swali kuhusu Fei. Nipe tathmini zako za uchambuzi kwenye Fei as a brother. Unadhani ni sahihi saizi Fei kubakia Azam au kufanya maamuzi ya kuondoka?
Kwanza kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba, mi nitampa chakula maisha yake yale, Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50. Yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50. Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically. Ndio tunapokuja kwa Aucho. At some point Faisal ata decline. Akisha decline akichungulia benki account anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki au maamuzi yake. Career wise kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kweli kweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji. Ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yaani inabidi wapate hao wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona okay, inaweza ikawa tofauti na Simba na Yanga. Hebu tuangalie Singida. Yaani Azam watakuwa wanakosa excuse. Mbona Singida wanafanya usajili wa wachezaji wazuri? Kwa nini sio wao? Kwa nafikiri hata wao wakifanya usajili mzuri kwa wachezaji wazuri, by the way wamepata kocha ambaye ni mzuri Ibenge, kwa nini wasiwepo kwenye title race? Wakiwepo kwenye title race na wakitoa ubingwa, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri, ila kukaa hapa na mimi kuanza kumshauri Fei sasa hivi bwana hamia klabu fulani na klabu fulani, mimi simlipi pesa. Kwa anapolipwa pesa nzuri aende tu huko. Na mimi kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wako miaka 26, 25 kuelekea juu, huwa ninakuwa na ushauri wangu ambao ni kidonge kichungu sana, lakini hakuna namna ya kumeza hivyo hivyo. Ucheze Ulaya. Yaani wewe Ulaya basi tena. Ya huo ni ukweli kabisa. Akitaka kuubisha atafute mtu mwingine, analyst mwingine ambaye atapeleka peleka na kumwambia wewe mwanangu, wewe Ulaya unatuanga. Ulaya ucheze.